Mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema, ambapo tunaangalia leo uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Jamhuri ukurasa wake wa kwanza, mahakama ya kadhi ya mgeuka Pinda, yeye ashikilia msimamo wa kuitaka, wabunge wa mpinga waonyesha msimamo kwa kutoka nje ya kikao dom. Sababu za kufeli hizi hapa utazipata katika ukurasa wa tatu. Mnyukano urais wa pamba moto. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza, bastola ya Gwajima utata, mke wa Slaa ahojiwa polisi kwa saa 3, Mtikila aomba mahakama ya kadhi isijadiliwe. Na sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo katika ukurasa wa kwanza, mapya ya Gwajima yazidi kuibuka da, yathibitika bastola iliyokamatwa hospitalini ni yake. Familia ya shangaa alikotoa ujasiri kumkashifu Pengo. Afya yake yaanza kuimarika, wafuasi kuburuzwa kwa Oltin. Gesi zaidi ya gundulika Mtwara. Baraza la kuunganisha vijana nchini kuundwa, halitajadili itikadi za siasa, dini na rangi. Na sasa ni upande wa gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Gwajima aibua mambo mazito, maaskofu wachungaji watoa tamko zito, wahoji kuzimia kwake mkononi mwa polisi, mwenyewe azungumza, Kova atoa ufafanuzi, ndugu wa Gwajima ataka Pengo aombwe radhi. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Taifa Imara, CCM kupoteza uraisi, kushinda bunge. Habari nyingine, Chadema yakabiliwa na mitihani mitatu. Naelekea sasa upande wa gazeti Raia Tanzania, Pengo afungua ukurasa, maaskofu kumhoji Askofu Gwajima, wajipanga kwenda kwa IGP kumwombea msamaha, mwenyewe akiri kumiliki bastola shotgun. Majimbo 30 ubunge ya watesa Ukawa. Na sasa ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, sakata la Gwajima sasa laibua mazito, Kamishna Kova adai bastola yake si halali, Gwajima apinga, aingiwa shaka na polisi, maaskofu wapiga hodi kwa IGP Mangu, nauli za mabasi daladala kushuka, ushindi wa CCM ni dhahiri. Hii ni kauli ya Kinana. Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza, Askofu Gwajima apasua jipu, adai polisi wanatunga uongo dhidi yake, Slaa Lipumba wamtembelea, Kova atoa kauli mbili kuhusu bastola iliyokutwa sandukuni, mgomo wa wafanyabiashara washika kasi, saa 2 za mke wa Dr. Slaa polisi. Na sasa ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, maaskofu kumvaa IGP Mangu, wataka sakata la Askofu Gwajima limalizwe, akiri bastola ni yake, polisi wadai si halali, polisi wamhoji mke wa Dr. Slaa. Na sasa ni upande wa gazeti Tazama Tanzania, kimbunga cha Lowassa kuikumba CCM sasa ayakosesha usingizi makundi ya wasaka uraisi, kamati ya Mangula yasubiriwa kuamua hatima yake, Dr. Migiro si halali kwako kuvaana na maaskofu. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa kwanza, wizi wa nyaraka, serikali kumshtaki Humud, watumishi waliozembea kukiona, ajali za ua za jeruhi, watayarisha vurugu waonywa. Haya, naelekea sasa moja kwa moja upande wa gazeti linaitwa Mtanzania, sura mbili za Gwajima. Gwajima atoa ufafanuzi umiliki wa bastola, Kova tunaendelea kumchunguza. Hali tete Zanzibar, wafuasi 25 wa CUF wapigwa, wanne wahamishiwa da. Na sasa moja kwa moja gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, gesi zaidi ya gundulika katika eneo la Mdarasini. Hii ni habari kubwa imeandikwa hapa. Naelekea upande wa gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, wengi hawajachukua vitambulisho vya taifa. Nageukia nyuma katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, habari kubwa, Blatter apata kura ya Tanzania. Na moja kwa moja kuna naelekea upande wa gazeti Daily News. Tenga asema Blatter ni chaguo la Waafrika. Naelekea sasa upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho. Pugin aanika mbinu za kuiua kuelekea mechi Platinum. TFF CECAFA kumbeba Blatter FIFA. Na sasa naelekea upande wa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho. Hapa kuna habari ambayo inasema TFF kumbeba Blatter FIFA, Tenga aishukuru TFF kumuunga mkono CAF. Stars Malawi zavuna milioni 72, polisi waiyeyusha shaba. Naelekea upande wa gazeti Tazama Tanzania ukurasa wa mwisho, kipaumbele cha soka letu ni bendera ya taifa. Haya, unaweza ukasoma hapo. Naelekea upande wa gazeti Jambo Leo, Muro azua jambo Simba, adai wataisapoti Yanga Zimbabwe. Taifa Stars Malawi zavuna milioni 72.
Tenga asema tutampigia kura Blatter. Na sasa ni gazeti Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho, kura ya Tanzania rasmi kwa Blatter, Malinzi yafunguka, Tenga ampiga kijembe Luis Figo, Yanga ya aswa kutobweteka. Naelekea sasa upande wa gazeti Uhuru, Samatta apasua jipu, na habari nyingine ni Tenga tena CECAFA. Gazeti Raia Tanzania ukurasa wa mwisho, Malinzi ajiweka kwa Blatter. Habari nyingine, Taifa Stars yavuna milioni 72 Malawi. Moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Taifa Imara, Ngasa aaga rasmi Yanga, Okwi aikatia tamaa Simba. Naelekea sasa upande wa gazeti Majira. Tunakwenda Shinyanga kupambana, ni kauli ya Kopunovic. Coutinho mambo safi, Plujin ataka tahadhari Zimbabwe. Naelekea upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wa mwisho, Malinzi kumchagua Blatter, Azamu waigwaya Mbeya City, Cheka kurudi ulingoni Mei 30. Naelekea sasa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, CAF, CECAFA, TFF wamuunga mkono Blatter, Samatta atoa siri ya Stars kubanwa, Malinzi aitahadharisha Yanga ugenini Zimbabwe. Naelekea upande wa gazeti Jamhuri ukurasa wake wa mwisho, Cop amshtua Casillas, Ngasa Yanga, Theo Walcott adai anaiva na Wenger. Na moja kwa moja sasa ni gazeti linaloandika habari za michezo, gazeti Bingwa ukurasa wake wa kwanza, Yanga Sports Club wapigwa marufuku Zimbabwe, Wenger amfungia kazi Sterling, apania kumng'oa Liverpool. Dr. Cheni aingilia bifu la Kajala Wema, Chelsea kutoa pauni milioni 75 kwa Bale, kocha Goran atema cheche. Nageukia nyuma gazeti hili Bingwa, habari kubwa kabisa, wamechoka Di Maria, Falcao kuondoka Man United kwa nguvu. Wenger kumng'oa Sterling Liverpool. Neymar alia na rafu za Chile. Mtazamaji, kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Kwa niaba